Katika taarifa yake, afisa elimu wa shule za msingi wilaya ya Kiteto Papakinyi Kaai, katika harambee ya mkakati wa kukabiliana na changamoto ya madawati, inaeleza upungufu mkubwa wa madawati unavyochangia ufaulu duni kwa wanafunzi wa shule za msingi hapa wilayani Kiteto.
Kuna upungufu wa madawati 9,023 sawa na asilimia 42.8 ya upungufu. Upungufu huu unaashiria kuwa wanafunzi wapatao 27,069 hawana madawati katika shule mbalimbali. Changamoto hii inasababisha wanafunzi wengi kubanana katika dawati moja, na katika baadhi ya shule wanafunzi wengine wanakaa chini darasani kwa kukosa madawati. Hali hii inachangia kwa kiwango kikubwa kazi ya ufundishaji na ujifunzaji kuwa ngumu, na matokeo yake wanafunzi wengi wa wilaya ya Kiteto hawafanyi vizuri katika maeneo.
Madawati utaleta auheni kwa wanafunzi huku wakikabidhi madawati kwa minajili ya kupunguza changamoto hiyo.
Na sisi tuna wajibu, tunacho cha kuwapa leo. Mlikuja mnauliza tutawapa nini? Sisi tunasema tutawapa madawati.
Makofi, makofi na vigelegele. Asante sana.
Kilio chenu tumekisikia, tumekifanyia kazi na tunaendelea kukifanyia kazi kama mpango mlivyo usikia. Na leo tutawakabidhi madawati machache kama mwanzo wa kuendelea kutatua changamoto yenu ya madawati. Kilio chenu tumekipokea, tumekisikia na tumekifanyia kazi. Sasa naomba niwakabidhi madawati yenu.
Zaidi ya milioni 700 zinahitajika ili kukidhi mahitaji ya madawati ya shule za msingi hapa wilayani Kiteto. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.